إنما الأعمال بالنيات.
A'udhu billahi samiil alimi minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Thumma salatu wassalam ala rasulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, wale wote ambao waliangalia chaneli hii, tumerudi tena kuzungumzia mashaitani. Lakini leo tulisema nyuma, darasa nyuma, ya kwamba hawezi kuwa shetani mpaka awe jini, na anaweza akawa ni jini lakini asiwe shetani. Tukasema kwamba shetani ni yule jini ambaye ameasi. Huyu ametokana na jini akawa na shetani, lakini anaweza kuwa jini asiwe shetani. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tutazungumzia jini. Huyu jini ni nani? Mal jinnu, jini ni kiumbe wa aina gani? Huyu jini huyu ni kiumbe wa aina gani? Mtu asema jini, jini, nimemwona jini, nimemwona jini, nimeona jini, nimemwona jini. Na je, jini kama jini anaweza kuonekana kwa macho ya kibinadamu ukasema ya kwamba umemwona jini? Na kama basi jini yupo, qudratul jinni wa qudratul insi, uwezo aliokuwa nao jini na uwezo wa mwanadamu, nani katika wawili hawa, mwanadamu na jini, ambaye ana uwezo zaidi kumshinda mwenzie? Je, jini anaweza kwa uwezo aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwingia mwanadamu akamdhuru? Au mwanadamu kwa uwezo aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza yeye kwa uwezo aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala naye akaweza akamdhuru jini? Katika maudhui zetu hizi tutaendelea hivyo. Na ni ipi asili ya jini? Jini asili yake ni nini? Asili yake jini wapi? Haya maswala ya kujiuliza. Na vile vile katika durusi zetu inabidi tuzungumze kwa mfano, kwa umbali, kwa upana zaidi. Asili yake ni wapi? Na asili yake jini nini? Wa haqiqatul jinni wa wujudi, wa hakika wa jini na upatikanaji wake, je, ni kweli? Kwa sababu wapo watu ambao hawaamini kama kuna kiumbe anaitwa jini. Kama anapatikana basi uhakika wake ni nini? Amezungumziwa wapi kwamba huyu kiumbe yupo? Na kupatikana kwake anapatikana wapi? Alafu mataa khuliqal jin, majini waliumbwa lini? Kama wapo, au tunasema wapo majini, lakini mataa khuliqa aljin, jini waliumbwa lini? Je, jini walikuwepo kabla ya wanadamu majini? Au wanadamu ndio walitangulia majini wakaja baadaye? Au sisi na majini basi tuliumbwa pamoja? Haya ni mambo ya kujiuliza na kutafakari, lakini katika durusi zetu tutazungumza haya. Asma'u ba'dhu jinn, kuna majina ya baadhi ya majini ni yapi na kazi zao?
Kuna majina ya baadhi ya majini. Tazungumza baadhi. Majina ni wengi, majini ni wengi. Ni asnaf. Wana koo zao, wana sehemu zao za kukaa kwa hizo koo zao, na wana kazi zao za kufanya kutokana na majina yao. Tutazungumzia vile vile masaki jini. Majini wanaishi wapi? Majumbani mwetu au wapi? Au tunaishi nao? Tutazungumza vile vile katika durusu zetu. Halil jinnu yaakulu wa yashrab? Je, majini wanakula na kunywa kama tunavyokula sisi na kunywa sisi? Tutazungumza vile vile. Hal hunaka zawaj baina aljinni wal ins? Je, yapo mafungamano ya kindoa kati ya jini na mwanadamu? Hii inabidi tuje tuifafanue kwa kirefu. Je, yapo mafungamano kati ya jini na mwanadamu? Ndugu yangu katika imani na wale ambao wanaangalia chaneli yetu hii, kwanza kabisa tunaanza taarifu, maelezo ya jini ni nani. Jini, neno hili jini limenyimbuliwa, limetokana na neno janna min al-ijtinan. Wal-ijtinan fi al-arabiyya wal-istitar. Ijtinan ni kujificha kitu, kujisitiri kitu ambacho akionekani, kitu ambacho kimefichwa, istitar. Na akasema fahum, na hao majini, mustatiruna an a'yunil insi, wamejificha waonekani kwenye macho ya watu, hawaonekani. Jamiuhum, wote, aina yote ya majini hayaonekani. Tafanua hapa, jini haonekani na macho ya mwanadamu, jini wamejificha kama ambavyo neno lao lilivyo. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani vile vile amesema, wa idha antum ajinnatu fi butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Sura An-Najmi aya ya 32. Wakati ambapo nyinyi wanadamu kipindi hamjazaliwa mmejificha, mmekaa hamuonekani katika matumbo ya mama zenu, wakati huo mkiwa humo kwenye matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'an, hamjui chochote, hamjui chochote humu ndani mmekaa. Kwa hiyo jini limetokana neno ijtinan, ambapo maana yake ni kujificha. Na mtu akisema kwamba yeye amemuona jini, tutamuuliza umemuona akiwa katika hali gani? Na ili jini aonekane kwa mwanadamu, ndugu zangu katika imani, lazima ajibadilishe. Ni lazima abadilike umbile lake asili, umbile lake halisi, aje katika umbile jingine. Kama tutaona, huwezi ukamwona jini kwa umbile lake alilomuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona unaweza ukafariki, ukafa. Ili uweze kumuona lazima abadilike. Ima atakuja kwa sura mwanadamu lakini mwenye mapungufu ya viungo.
Utamuona amekuja, lakini macho yake, mboni yake imepasuka kutoka juu kuja chini. Yaani umbile ambalo wewe lazima uingie hofu, lazima uogope. Atakuja ima ana mkono mmoja kisawasawa kibinadamu, lakini mwingine mkono wa paka. Ana mguu au anakuja mikono yake sahihi, lakini miguu yake ya punda. Jini hawezi akaja kwa sura yake aliyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima aje na mapungufu. Ndio watu wengi zimeenea habari ambazo sijui ni sahihi au si sahihi, kwamba unaweza ukamwona mwanamke mzuri lakini miguu yake ni miguu ya punda au miguu ya ng'ombe. Huyo utambua kwamba ni jini kajibadilisha. Au jini anaweza akajibadilisha akawa nyoka. Nyoka. Na ukatahadharisha sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usimuone nyoka anaingia nyumbani kwako ukakimbia mbio kwenda kumuua. Huenda akawa ni nyoka wa kweli au akawa ni jini kajibadilisha kwa nyoka kwa malengo ya kuja kufanya intikam, ya kuja kufanya uadui nyumbani kwako. Wanasema wanazuoni, ukiona hivyo nyoka huyo msemeshe, mpe maelezo. Lakini ukishasema hivyo ukawa unazungumza na nyoka, basi unaweza watu wakakimbia mbio. Anasema na nyoka. Hususan sisi Waislamu, unaweza pia nyumbani kwako kama umepangisha watu wakimbia. Yule mzee bwana yule da nyumbani kwake bwana si mchezo. Yule shekhe nyumbani kwake ni mtihani. Alikuja nyoka kaongea naye. La, haya ni maelezo kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msemeshe. Anaweza kuwa ni jini, ima amefuata kuja kufanya uadui au kuja kulipiza kisasi. Iliwahi kutokea kisa kipindi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna kijana alikwenda kuchunga mbuzi au ngamia, ng'ombe. Huyu kijana akaona thakbun, akaona katundu, kashimo kadogo. Fabala fi, akakojolea kile kashimo. Alipokojolea, kumbe ni sehemu, ni maskanul jini. Jini yule mama, kwa sababu mlezi kwenye majini anaelea ni mama. Ndio maana ukienda kwa mganga, jambo la kwanza na kuuliza jina lako la mama yako, sababu huyu ana shetani. Ukimwambia mimi naitwa fulani, mama yako nani fulani, anaanza kuangalia. Kwa hiyo mama ndiye mlezi. Kwa hiyo alipokojoa yule mama akaenda kutafuta chakula, alikuwa ameacha pale ndani watoto wake wawili. Mmoja akaathiriwa na ile mikojo ya yule bwana akafariki. Hapa nazungumzia nyoka. Simuone nyoka ameingia nyumbani kwako ukafukuzia kuingiza mafuta ya taa, kwamba ingia mafuta ya taa atoke. Kwa ni jini yule, akaanza kuilipua nyumba ikawaka yote. Kumbe kaja tu kwa intikam au amekuja tu kufanya uadui. Aliporudi jioni yule mama kutoka matembezini, anakuja kuona mtoto wake mmoja amefariki. Lakini kando kando ya lile shikele kashimo kuna umajimaji.
Sasa hayo maji maji, kuna mvua imenyesha wapi? Mtoto wake akamwambia yule ambaye yuko hai, alikuja mwanadamu kuja kutukojolea, atakojoa hapa, akatukojolea. Kwa hiyo kwa mikojo yake mingi na sumu ya mikojo, huyu mwenzangu amefariki. Kwa hiyo alivyomuua huyo akaondoka zake. Kwa hiyo yule mama akafanya mutabaa wa kufuatilia nyayo. Akaapa akasema, ikiwa huyu kaniulia mwanangu, mimi nitakwenda kumuulia baba yake. Akafuata, akakuta nyayo zimeondoka pale na ng'ombe na ngamia wamerudi nyumbani. Akafuata mpaka anafika karibia na pale nyumbani, yule bwana amekaa na mwenzake nje, yule jini akajibadilisha akawa nyoka. Aje kwa nyoka, wanaona kanyoka kadogo, kanyoka kadogo tu. Kakiingia ndani. Sasa huyu nyoka ameingia ndani, itabidi mle ndani lazima mimi nikamtoe. Ima nikampige nimuue, au nifanye mbinu zozote, lakini lazima atoke mle ndani. Huyu bwana akamwaga mwenziwe aingie ndani akamtoe nyoka. Anaingia ndani, anafika tu pale ukumbini, anakuta si nyoka yule aliyemdhania yeye. Hakuta joka kubwa limeenea sebuleni kote. Hamadi anaingia anataka kutoka, akamgonga kichwani ngwa, akammwagia sumu, yule bwana akafariki pale pale. Kale kanyoka karu yule kajini karu vile vile kanyoka kadogo kama alivyoingia hako katoka kimbia. Yule bwana akasema, nyoka huyu ametoka. Kimya. Anakwenda kuangalia, anamkuta yule bwana ametobolewa utosini, anatoka damu, ameshafariki. Hii ni intiqam. Kama ambavyo yule bwana alikojoa kwenye kila katundu, kale kashimo kadogo, akafariki yule mtoto wa jini. Huyu jini alikuja kulipiza kisasi, akaja akamuua yule bwana kama alivyosema, akarudi zake. Kwa hiyo ni tahadhari, usione sehemu kuna vishimo shimo ukaona kwamba ukojoe kwenye kishimo ili mikojo isifanyaje, isikurukie rukie, isirukeruke. Elewa kwamba sehemu za vitundu vitundu hivi na vishimo na mianya hiyo ni ma'awal jin, ni sehemu ambazo wanakaa majini. Sio kwa tabu. Ndugu zangu, waljinnu alamul akhar ghair alamil insan, majini wana dunia yao, si kama dunia yetu sisi tunayoishi. Hatuwaoni, wana ulimwengu wao, si kama ulimwengu ambao sisi tunakaa, wana ulimwengu wao. Sasa unajiuliza, sasa wana dunia gani ikiwa dunia ni hii hii ambayo tunakaa sisi, na kitabu tunaambiwa walichopewa hawa majini na sisi, lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kuwaumba wao na sisi ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume aliteremshiwa hiki kitabu ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia gani wanaishi isiyokuwa dunia ya mwanadamu? Ni ipi? Wa alamul malaika, na dunia ambayo wanaishi malaika, bainahum wa bainal insan, kati yao na wanadamu, basi ni dunia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaijua yeye. Kila mmoja ukimuuliza malaika wanaishi wapi, atakwambia malaika wanaishi mbinguni. Kwa nini? Anakuambia kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbinguni, na hawa ni viumbe ambao la yaasuna Allah, hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wayafaluna ma yu'marun, wanafanya walioamrishwa, basi wanakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na kwao lazima watakuwa wanakaa mbinguni. Kwa dunia yao ni dunia ya mbinguni.
Sisi dunia yetu dunia ya ardhini. Kwa hiyo wao wana ulimwengu wao na sisi wanadamu tuna ulimwengu wetu. Kad yashtariku min haythu al-ittisaf bi sifati al-aqli wal-idrak. Inawezekana majini na wanadamu wakashirikiana baadhi ya sifa, baadhi ya sifa, sio zote. Kuna baadhi ya sifa zinapatikana kwa majini na kuna baadhi ya sifa zinapatikana kwa mwanadamu. Kama nini? Kwa mfano kama sifa ya akili ya ufahamu na idrak shay, na sifa ya utambuzi. Mwanadamu ana sifa hiyo na majini nao wana sifa hiyo. Wa min haythu alqudra, uwezo. Uwezo, sifa ambayo anaweza kuwa nayo mwanadamu ya uwezo, ikhtiyar tariqi alkhairi wa shar, kuchagua ni ipi njia ya kheri na ipi njia ya shari. Allah subhanahu wa ta'ala njia hizi ametushirikisha sisi na wale majini vile vile. Akifanya mema Allah subhanahu wa ta'ala atampa kheri, atampa mema. Akifanya shari Allah subhanahu wa ta'ala atamwadhibu. Ndio vile vile mwanadamu ni hivyo hivyo, akifanya mema Allah subhanahu wa ta'ala atampa kheri, atampa thawabu, na akifanya maovu Allah subhanahu wa ta'ala atamwadhibu. Hizi ni sifa ambazo mwanadamu anazo na majini nao wanazo. Yukhalifuna al-insan fi umurin, wanatofautiana na wanadamu katika baadhi ya mambo, watofautiana. Ahamuha, katika mambo yale ambayo ni muhimu hasa nini? Anna asla aljin, asili ya jini au jan, asili ya majini nini? Mukhalifu li asli insan, inatofautiana na asili ya mwanadamu. Tofauti hapo. Asili ya jini aliyoumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na asili ya mwanadamu aliyoumbiwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ni tofauti. Kwa hiyo ni viumbe viwili tofauti, viumbe ambao hawana asili moja, asili tofauti, na tabia zao pia zinakuwa ni tofauti. Kuna baadhi ya sifa zinakuwa ni moja, wanashirikiana kati ya majini wanadamu, na baadhi ya sifa nyingine watofautiana kabisa, kwani asili yao ni tofauti. Asili ya majini ni tofauti na asili ya mwanadamu ni tofauti. Kwa hiyo ni lazima tofautiane. Sasa ni upi uwezo ambao Mwenyezi Mungu kampa jini na ni upi uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu? Ili jini kudra, jini ana uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa ala ayi shay'in mithl al-ins, kampa juu ya uwezo mkubwa sana juu ya kila kitu, juu ya mwanadamu. Allah kampa uwezo aliokuwa nao jini ni tofauti na uwezo ambao anao mwanadamu, tofauti. Uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa jini, sio jini kwamba yeye ana uwezo kama vile ambavyo watu wanadai. Baadhi ya watu wanawaomba majini, wanawaomba mashetani ili ampe au amfanyie kitu fulani. Kosa kubwa sana, itakuwa umemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini kuna uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa majini, na kuna uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu. Lakini jini kwa mwanadamu Allah kampa uwezo mkubwa sana. Walakin hum ya'tamiduna bisur'ati alharaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala hao majini amewapa uharaka sana kufanya mambo. Kama kuna jambo basi anapa kwa haraka kuliko mwanadamu, mpaka asuesue yeye ashafanya zamani. Kama vipi? Wal intiqal min makani ila makani akhar, kama vile jini kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa uharaka zaidi. Ana uwezo huo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Haithu qala Allah Subhanahu, pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema katika surati An-Naml, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qala ifritu min aljinni. Kazungumza kisa kirefu cha Nabii Suleiman alayhi salam. Wakati Nabii Suleiman alayhi salam ameletewa habari na huyu ndege anaitwa Hudhud. Hudhud siku moja alikosekana katika safu za ndege, katika kundi la ndege, kawa ametoroka. Lakini ndege huyu alikuwa na sehemu za Saba. Huku Saba alipofika huko alikuwa kama vile huyu ni mtafuta habari kachero. Akafika huko akamkuta malikia, wenyewe wanasema malikia wa Sheba. Kwenda kumkuta yule malikia kule, akakuta yule mwanamke yeye ni kiongozi, anawaongoza wanaume. Na huyu malikia huyu ana utawala mkubwa sana na anakalia kiti cha enzi cha kifalme, wala arshun adhim. Lakini watu wake wanaabudu jua kule Saba. Huyu Hudhud akimwangalia Suleiman ni mfalme, na aliomba Suleiman kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ufalme wake usiwe na mfano wa chochote duniani, awe na ufalme mkubwa sana. Allah akampa. Lakini akaja kumwambia, we ni mfalme, lakini mbona kuna malikia huko watu wake wanaabudu jua? Aliporudi akampa habari hizi. Ndio maana Suleiman akasema, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa neema kubwa, nishukuru neema yake hii. Wa'ulimna mantiqa at-tayr, na tumepewa sisi elimu ya kuweza kujua lugha za ndege. Na kweli Nabii Suleiman alikuwa anajua hayo. Sasa akaita jeshi lake Nabii Suleiman alayhi salam, la majini, la watu, la ndege, la wadudu, la wanyama. Alipojadiliana na jeshi la majini la watu kwamba haya maneno anayozungumza huyu Hudhud, ngojeni maneno ya kweli, aniletee habari njema kutoka kule. Ndo akampa habari hizo, akamwandikia barua ampelekee yule malkia wa Sheba, malkia wa Saba kule. Akapelekewa barua kwamba Nabii Suleiman anakutaka wewe na watu wako msilimu, mfuate, mwe chini ya utawala wake.
Akaitisha watu wake, viongozi wake wale mawaziri na wengineo, ili kujadili lile. Wakamwambia, mbona sisi tuna nguvu sana? Akamwambia, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, ufalme ukiingia, wafalme wakiingia katika miji, basi uharibu ile miji, hasa wakiingia wakishindana katika mambo ya vita, wanaharibu ile miji na uwafanya wale watu wa miji ile ambao walikuwa ni watu ambao wana izza, wana utukufu, adhilla, watakuwa ni madhalilifu. Wakadhalika yafalun, ndivyo wanavyofanya hivyo. Sasa akatangaza kasa, ni nani atakayeweza kuniletea kiti chake? Aya hii, maelezo haya ambayo jini ana quwwatul haraka wa sur'a, kwamba ana haraka jini na anaweza akafanya mambo yake kwa muda mfupi sana, kwa haraka. Insha Allah Taala tutakuja kuizungumza katika mada yetu, katika darasa yetu ijayo insha Allah. Mwenyezi Mungu namuomba sana hawajalie muweze kufuatilia visa hivi na vile vile darasa kama hizi tuweze kupata manufaa zaidi. Kwa haya machache nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.